Madaraka Day. Madaraka Day usijaribu kukanyaga Homabay. Kwa nini nakwambia usijaribu kukanyaga Homabay? Homabay sahii po, yani kila mahali Homabay inanuka damu, inanuka damu, inanuka damu, inanuka damu. Samoei Ruto, usijaribu kwenda Homabay kwa sababu mi najua utabeba uongo upeleke huko. Na wao watu wa ODM wanakusubiri Homabay hiyo Madaraka Day tarehe 1 mwezi wa 6. Wanakusubiri Homabay. Alafu hao watu wa ODM wataita Edwin Sifuna waweke hapo. Na Edwin Sifuna atakusomea vibaya mbele ya watu. Atakusomea vibaya mbele ya watu. Alafu utakasirika. Utamjibu vile unamtaka. Na ujue watu wa Homabay wale wako kwa county government, hiyo county government ya Homabay wanavutana sahi, wanavutana. Na sahi from the sources of information, hao wanasubiri hiyo Madaraka Day ndio ikue kiwanja yao ya vita. Kwa sababu nasikia sahi kuna viongozi wengine huko Homabay wanavutana. Wanavutana. Sasa wanataka kuchukua hiyo advantage hiyo siku Ruto atakuwa hapo Homabay, waanze kupigana. Sasa namwambia William Samoei Ruto, kama unanisikiza, usijaribu kukanyaga Homabay ati unaenda Madaraka Day tarehe 1 mwezi wa 6. Usijaribu kukanyaga Homabay. Hapo Homabay sahii tumegundua ya kwamba hakuna maendeleo inaendelea. County government imekufa kabisa. Nasikia county government imekufa. Ile industry ilitengenezwa pale inaitwa sijui Mokwa, sijui wapi huko Gwasi. Nasikia hiyo industry sasa imekufa, hiyo mashine ilikufa kabisa. Sasa William Samoei Ruto, mimi nakwambia don't go to Homabay. Homabay sasa kila mahali inanuka damu. Alafu ujumbe kwa governor Gladys Wanga. Gladys Wanga, weka viongozi wa Homabay pamoja. Weka viongozi wa Homabay pamoja. Hiyo vita ya kila siku haitakusaidia. Hiyo vita ya kila siku haitakusaidia huko Homabay. Na hawa watashikana hawa wanaume na watakung'oa. Na hakuna kitu utafanya. Watakung'oa. Watakung'oa aje? Serikali itatumia hao wanaume wakung'oe. Serikali itatumia hao wanaume wakung'oe. Na county assembly wata succeed kung'oa wewe, lakini wacha wafike pale nini? Wafike senator. Senator pia watalipwa pesa wakung'oe na utakaa nje. Utakaa nje. Mimi nakwambia ukweli, mimi siwezi kudanganya, na utakaa nje. Na wasipo kung'oa this time round 2027, Gladys Wanga unaenda nyumbani, na shida imekuwa kwako sababu umeingia kwa hii group inaitwa Kumi Bila Break. Mimi narudia hiyo mambo ya group Kumi Bila Break. Hiyo bado nitarudia. Wanga aliingia kwa hiyo group ya Kumi Bila Break mpaka akasahau kazi. Alisahau kazi kabisa. Sasa Gladys Wanga, mimi nakwambia fanyie watu Homabay kazi. Lakini hizo offices zako zote chagua wanawake. Deputy governor peke yake ndiye akuwe mwanaume. Lakini hizo offices zingine chagua wanawake. Asanteni sana wa Kenya. Naomba tu subscribe, comment, like, then share. Thank you very much. Asanteni sana.